Soko.
Yes.
Soko ikijengwa bana, unasikia MCA amechukua stall za 50. Wanakuja wanalia kwa ofisi yangu, wanasema list ya watu walikuwa kwa soko ni tofauti na watu ambao wamepatiwa nini ile soko. Tulikuwa siku ingine kwenye soko la Kahawa West. Watu wako na soko ndani ya soko ya Kahawa West. Alafu jamaa anakuja anachukua anaweka stalls nje ya gate ya soko. Alafu sasa traders wananiuliza, "Sifuna, sisi tunalipa kanjo kila siku ndio watu wakuje kuingia kwa soko wanunue, na tunahitaji watu wanunue vitu zetu ndio tulipe kanjo." In fact, our West Market was giving Nairobi County the biggest amount of collections every day. Alafu unakuja unaweka stalls hapa mbele. Ukiuliza, hizi stalls ni za nani? Na mtu gani anatumia akili gani kuweka stalls hapa mbele? Yani kwa sababu hatuna utawala wa kisheria. Ukijaribu kuvuruga huyo mtu, unakuta yeye sasa ndiye ako na polisi makanjo. Sasa watu wanashindwa, what are we supposed to do? Sisi wale ambao tunafuata sheria tunahujumiwa. Unanielewa?
Yes.
So tunataka utawala wa sheria. Utawala wa sheria pia unamaanisha hauwezi kunishika tu unifungie mahali. Na tukikuwa na mzozo tunaweza enda kotini tusuluhishe, na wakati mahakama inasema kwa mfano hiki kipande cha ardhi hapa Ruai, hii ni ya Jeff, yeye ndiye ako na title. Unakuta mtu anakuambia kwa sababu mimi ni senator wa Nairobi, mwambia hiyo yako ni title, karatasi uko nayo, lakini mimi ndio niko in power. Hiyo ni shamba ya senator. Natuma vijana pale kwenye shamba yako. Wamekuja wengi wakilia bwana. Wamekuja wengi wakilia kule Kasarani. Watu wanachukua mashamba ya watu tu. Unaingiza pale vijana kwa sababu we ni kiongozi. Mtu anakuja ati wewe sijui kotodo, namwambia hiyo ni yako. Hakuna mwekezaji, Jeff, anaweza weka pesa yake mahali ambapo kuna vitu kama hivi. Mimi huwa nikizungumza na vijana nasema tunavunjika moyo sana kwa sababu in our time sisi wakati ambapo tumemaliza university bwana, tulikuwa tunaletewa barua za employment ndani ya darasa. Hey, because the economy was doing so well during that time. Wakati kuna kina Kibaki wako pale, ya kwamba mashirika yalikuwa yanaweza kuhire watu. Tulikuwa na list ilikuwa inaitwa Dean's List pale law school pale University of Nairobi. Ukiwa tu top 20, uko na barua tatu, we mwenyewe ndio kwenye kuchagua pale unataka kwenda kufanya kazi. Watu walikuwa wanaendesha magari wakitoka kwenye darasa, bro. Saa hizi vijana wanamaliza, mtu ametoka KU miaka 10, miaka 8, hajapata barua.
Bado anahangaika.
Na shida ni gani? Rais anachukua barua anapatia wabunge, barua za TSC. Of course Sifuna hapati, wanasema hizo barua ni za watu wa broad based. Eh?
Hupati?
Hawanipi bana. Wewe wacha nikuambie hii story. Unajua si ni kitu kigumu sana. Ndio kwa maana tukisema tunataka kurudisha taifa kwenye reli ya maadili ili kuwe kwamba TSC ni shirika ambalo linafaa kuwa na mfumo wa kujua nani ndio ana deserve kupata kazi na nani mwenye hadeserve kwa sababu ya time ambayo umespend outside after kugraduate. Sasa unakuta wamechukua barua wanapewa wabunge. So unakuta huyo mbunge akienda nyumbani, yeye ndiye anachagua mtu ana